Alright, ni wakati wa pita pita za kwangu, tupate kujua mengi ambayo amezidi kujiri, ambapo huwa nakujuza kuna visanga, vimbwanga na kadhalika. Kwa hivyo karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hilo basi likafika katika maeneo kadha wa kadha na mengi tu na mengi tu ya kujuza. Lakini kabla pale nikukumbushe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu kando yake tu hapo kuna notification bell. Click kwa hiyo notification bell, utakuwa notified every other time tunapo upload chochote kwenye mtandao huu. Na zaidi pia copy the link, kuna link hapa juu, just highlight, copy and share. Alafu hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Na niruhusu moja kwa moja basi tupate kuenenda katika zile pita pita za kwangu, na nikaanzia katika eneo la Shanzu Mombasa. Watu wa Shanzu mpo? Watu wa pwani, pumwani, pwani, sawa. Haya, nikaanzia kule ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa amebaki mpweke, mwanaume amebaki mpweke. Msimu kama huu uzuri ni Shanzu Mombasa, Mombasa kunjoto eti. Haya, ambapo basi amebaki mpweke baada ya demu aliyemuokoa akiwa kwa shida alipoingia mitini alipopata ajali. Naam, kisa ni hiki. Jamaa huyu alifika mahali akawa kwao, amefika mahali anasomesha mpaka ndugu yake mmoja. Ndugu yake mkubwa alikuwa anamsomesha amalize shule. Amebahatika, yeye ni mdogo kiasi, lakini akapata kazi. Na alipopata kazi nzuri, akawa anasomesha ndugu yake. Na katika kule kusomesha kaka yake, akafika wakati alipata mchumba, akapata mwanadada. Mwanadada mwenyewe pia alikuwa akisoma. Kwa hivyo akaamua kustop kusupport ndugu yake kusoma ili asupport fiancé wake ili waoane baadaye. And of course wanasema mapenzi, love is ndio hapo. Kwa hivyo basi jamaa akasupport, akawa na support mpenzi wake, mpenzi wake akamaliza masomo. Na baada ya kumaliza masomo akitafuta kazi ambayo amesomea, jamaa akatafuta kazi nyingine kwa kampuni ambayo inauza magari eneo la kule Mombasa, kampuni mojawapo. Na bahati nzuri dada naye akapata promotion, akapanda mpaka akakuwa manager. Kinachostaajabisha hapa ni hiki. Jamaa wakati mmoja akisafiri akapata ajali. Na baada ya kupata ajali, huyu mwanadada ambaye jamaa alisumbukia akishughulikia, dada akaingia mitini, huwa akachange namba ya simu, akapotelea pote, akaacha jamaa ajisort. Sasa hivi tunapoongea amebaki kwenye kijibaridi. Haya, ndio mtu mmoja alisema, don't assume the roles of a husband before becoming one. Don't assume the roles of a husband, a wife I mean, before becoming one. Utapigwa na butwa. Yaliyompata nime left, nimeacha hapo. Ndugu yangu, tukutakia uponyaji wa haraka ukiwa kule Shanzu Mombasa. Naam, nikitoka kule basi kwa kisa hicho cha kustajabisha, nikavuka mpaka eneo la Segemian kule Narok. Segemian kule Narok kuna pasta mmoja wa hapa alikosolewa kwa kuingiwa na baridi sonko mmoja anayeaminika kutumia nguvu za ndumba alipoanza jengo kubwa karibu na kanisa, kisha akasikika akisema hafurahii watu wengi wanaofurika katika kanisa hilo kila mara. Yaani jamaa anajenga nyumba hapo kando, alafu anasema sifurahii watu wakikuja hapa wengi. Nakwambia pastor akaingiwa na baridi, akaanza kuona huyu jamaa juu ni mtu wa kutumia tumia mazinga umbwe, ni kama atafanya kitu watu ya affect attendance ya kanisa hili. Wazee wakamwambia, we ni pastor, we ni mchungaji, kwani uamini Mungu? Mungu anaweza, kwa hivyo usiogope. Anyway, ikifika mahali ambapo ni washirika ndio wanakosoa pastor kuhusu mambo ya imani, na left. Haya, nisonge katika eneo la kule Watamu Kilifi. Nikasema acha nirudi basi Kilifi, kule pwani kule. Kule Watamu kuna barubaru mmoja aliwachekesha wenzake kwa kuwaambia kwamba ameshindwa kujinasua mikononi mwa Mama Pima. Huyu ni kijana ambaye amefika umri wa kuoa, alafu babake mzazi, mamake wanamwambia, hii kijana si utafuta msichana uoe. Lakini la ajabu ni kijana mwenyewe amejitoa, amejinasa ama amejinasa kwa yule ambaye ni Mama Pima. Mama anauza pombe, mama mchafu pale, mama na watoto pale. Kama kijana unajipoteleza, unajipelekaje kwa mtu kama huyu? Wazee wanashindwa, wazazi wanashindwa. Surely what happens? Alafu ndiye anaenda mbele ya watu anasema, nimeshindwa kujinasua kwa yule mama. Kwa nini? Yaani unampenda sana ama unapenda pesa yake ya pombe? Ai, Mungu okoa, komboa watu wako. Ni mazinga umbwe ama ni mapenzi? Nimeacha. Nikielekea kumalizia, nikafika katika eneo la Kiambere. Kiambere kuna eneo la Embu kule ambapo basi kuna mama mmoja wa hapa alikemewa na majirani kwa kumzaba shamba boy makofi makali. Unachapaje shamba boy makofi au? Naam, yasemekana hivi.
Yasemekana kwamba kwa siku nyingi jamaa alikuwa na uhusiano wa kisiri na mama huyo ambao ulijulikana majuzi. Na siku ya kisanga jamaa alienda kujiburudisha na akarudi kwa mama huyo usiku akiwa mlevi chakari, kitendo kilichomkera mdosi wake. Yaani mmefika mahali mmezoeana kiasi kwamba jamaa alitoka akaenda kalewa na akakuja amesahau kazi yake. Ni shamba boy lakini amesahau kazi yake. Haya, mazoea nini? Ndio hapo. Na nikimalizia basi kwa kisanga cha mwisho hapo, kisanga cha mwisho ambacho kilikuwa eneo la Diani kule Kwale. Watu wa pwani leo nimekuwa kao kwa sana. Diani kule Kwale ambapo kuna mwanadada mmoja wa hapa alimtoza faini makanga wa matatu kwa kumsumbua akiwa safarini. Naam, iko hivi, makanga huyo aliyekuwa mlevi alimrushia mwanadada huyo mistari, naye kipusa akanyamaza tu hadi alipofika alikokuwa akienda. Na akasema hivi, kwa sababu ya tabia yako ya kunisumbua sumbua nikikosa kufurahia safari yangu, utalipa faini ya shilingi 1000 kabla ya kujibu mistari yako. Demu alimwambia makanga ambaye alishangaa na vile ambavyo msichana alifanya. Wale wanaume ambao mnafika mahali ukiwa kwenye matatu, kwa sababu mtu amekaa next kwako, unaweza kumrushia mistari, na saa hizo umekunywa pombe, unanuka pombe, unanuka sigara hapo, umekaa mchafu, ndio huyo unarusha tu mistari kwa yeyote yule. Kwa hivyo akamsumbua msichana, akakuwa mtulivu. Alipofika akamwambia, we, cha kwanza lipa fine kwa kunisumbua kwenye gari. Faini ya shilingi ngapi? 1000. Makanga akilipa faini ya shilingi 1000, hapo iko maneno. Nimeachia pale. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na hakikisha kwamba chini ya video hii umeweza kusubscribe. Kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Narudia tena, kuna neno subscribe, click kwa hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Ni wapo hutaambiwa sign in, uko sawa. Then hapa kando kuna notification bell, click your notification bell, alafu copy the link iko hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Then click thumbs up, inamaanisha like. God bless you. Ni hapa ni VMM. Namaliza kwa kusema, wasema wenyeji kwamba kuishi kwingi kuona mengi, lakini na kuongezea kusema kutembea kwingi ndio kuona mengi zaidi. Kwenye pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Bye bye.